Sasa una kitu gani cha kuambia mashabiki wa Simba na Watanzania kiujumla, kwa sababu timu ya Simba Sports Club inawakilisha nchi yetu ya Tanzania?
Ni vizuri kwamba umeweza kutambua kwamba timu ya Simba inawakilisha Tanzania, lakini ungeongezea kwamba timu ya Simba inawakilisha Tanzania vizuri zaidi, kwa sababu wapo wawakilishi ambao wanacheza mechi mbalimbali kama hivyo, wanatafuta matanboy wanacheza nao na nini, lakini Simba inawakilisha vizuri kwenye mashindano ambayo yameandaliwa na CAF na tunaamini kabisa kwamba tutafanya vizuri. Kwa hiyo kwa swali lako, tunawashukuru sana wachezaji kwa kujitoa na kufanya kazi kubwa, lakini zaidi ya hapo niwashukuru sana leo washabiki wamefanya kazi kubwa kama ilivyo kawaida yao, lakini leo waliongeza kasi. Tujipange, tukae vizuri, tutaenda kwenye mechi zinazofuata, tukishinda tuende kwenye hatua inayofuata.
Na haya matokeo ya leo mmeyapokeaje kama uongozi na yana maana gani pia kuelekea kwenye kufika mbali kwenye kombe la shirikisho?
Matokeo ni mazuri, matokeo ya ushindi mara zote yanakuwa ni mazuri. Sisi tunashukuru kwamba tumeweza kupata ushindi, hatuna malalamiko dhidi ya mtu yoyote. Wale ambao wanaendelea kuwapokea wakawapokee, lakini wasisahau kuwasindikiza. Tunajua ni hali ya kibinadamu, mtu anapokosa furaha anaweza akafanya jambo lolote litakalompa furaha. Kwa hiyo wao wanapata furaha kwa kuwapokea wageni na nini, kwa hiyo waendelee kufanya hilo ili wasikose furaha. Lakini sisi tumejipanga kwamba timu yetu itashiriki vizuri, na tunaomba washabiki wetu na ninyi vyombo vya habari mmefanya kazi nzuri katika kutuunga mkono jitihada yetu ya kuhakikisha kwamba timu yetu inafanya vizuri. Hilo tunawashukuru sana. Na hayo mengine yote tuyaache, sisi tumewasamehe na tumewataka tu waendelee kufanya kazi nzuri ili wawakilishe wale wachache ambao wananuna, kwa sababu haiwezi kuwa na watu wote wenye furaha. Na wale ambao wanatengeneza video wakiwa wamelala mto mmoja, sasa tutolee video wakiwa wamegandana na kadhalika.
Tubaki hapo hapo kwa watani. Tunaona leo alikuwepo kocha wa Yanga hapo. Hilo vipi unaizungumziaje mwenyekiti?
Anatafuta burudani, ni jambo zuri kwamba anakuja kuangalia timu, kwa sababu mashindano kama haya kwa nchi nyingine unapoenda inakuwa ni gharama kubwa. Sasa iko hapa nyumbani na anaingia bure, tunamkaribisha sana na aje kwenye mechi nyingine, na hata akitaka kufuatana na timu itakapoondoka tunamruhusu aende akaangalie mechi tutakayocheza Benin.